Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari, bado tuko kwenye habari za kitaifa. Mkuu wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi Joseph Mkirikiti ametembelea miradi mbalimbali ikiwemo hospitali ya wilaya hiyo, ambapo aliwataka wauguzi kupunguza mrundikano katika hospitali hiyo ili kuepusha milipuko ya magonjwa inayosababishwa na misongamano. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Akiwa katika ziara zake za kawaida, mkuu wa wilaya hiyo kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ametembelea maeneo mbalimbali na kufanya ukaguzi wa ujenzi wa gereza, zahanati ya kijiji cha Makanjiro na hospitali ya wilaya, pamoja na kupokea taarifa za mganga mfawidhi, ambapo pia alipata fursa ya kukutana na wauguzi na kutoa maagizo.
Jengo la kupikia watu wanaouguza lipo, jengo la huduma za dharura lipo, na kadhalika na kadhalika. Sasa hatujafika huko. Kwa hivyo jukumu letu hapa ni kuchukua tahadhari sasa katika mazingira yetu, ili wakati tunaelekea kule, tukifika kule basi tutakuwa tumetimiza lengo letu la kutoa huduma bora kwa afya kwa kila mwananchi wetu.
Kwa upande wao, baadhi ya wauguzi waliokuwepo katika hospitali hiyo pamoja na kuridhia agizo la mkuu wa wilaya, nao wamekiri uwezekano wa kupatwa magonjwa kutokana na wengi kulala nje bila ya vyandarua, hali ambayo inaweza kuchangia maambukizi ya malaria.
Ukweli taarifa ambazo tulizozipokea kutoka kwa mkuu wa wilaya ni sahihi na ni mzuri zaidi sana na zina mashiko, ila tu katika utaratibu wa kuuguza ni utaratibu ambao unaendana na walengwa wenyewe wauguzaji, na watu wamelipokea kuwa watafanya michakato ya kujadiliana miongoni mwa kubaki kama mmoja au wawili. Hilo nalo litakuwa changamoto vile vile.
Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.